Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Khadija Kopa, mama yetu huyu, mamake na Zuchu. Naona hii vita ambayo ilianzishwa na Abichami akina Mange Kimambi haitaki kuisha kabisa. Yaani inakuwa inahama inahama inahama. Leo ni kama siku ya nne kama sijakosea. Hii vita bado inaendelea. Yaani aliyeanza ni Abichami, Mange Kimambi pamoja na Marioo, lakini ikaenda ikawa inasambaa kama ugonjwa wa uviko, manake corona. Kwa sababu pia ilianza kidogo kidogo, lakini ikajikuta imekuwa ni janga la dunia nzima. Sasa na hili swala la Abichami limeenea kwelikweli, utafikiri ni ugonjwa huo, kwa sababu leo yupo fulani, kisha atakuja star mwingine. Unaona wote kila mmoja limemgusa, Alikiba limemgusa, Mwijaku limemgusa, Diamond limemgusa, labda tu Harmonize tu kidogo kaamua kulipotezea, lakini pia huenda naye pia angeamua kuingia angeingia, maana Mange Kimambi aliweza kumtaja pia kwenye issue kama hii, akisema kwamba Diamond yeye maumbile yake ya kiume ni kama sindano, lakini Harmonize ana mzigo wa kutosha kwelikweli, unaona. Kwa hiyo Harmonize angeamua kujibu basi naye pia ningemgusa kwa namna moja au nyingine, sema tu aliamua kukaushia, ila hili jambo limeenda viral kwelikweli na bado linaendelea, tukiamini kwamba likitulia kidogo tulikuwa tukiamini kwamba huenda limeisha, lakini kumbe bado. Sasa Mwijaku pamoja na Khadija Kopa, nadhani Mwijaku alianzia ilikuwa ni juzi baada ya Mwijaku ameposti wale akimposti Abichami, Zuchu pamoja Mange Kimambi vile vile Mashalavu na Gigy Money, na yeye akasema kwamba jamani, baadaye mkishindwa kuolewa mwanze kulaumu wanawake, kwamba wanaume siku hizi hawataki kuoa, lakini kumbe nyewe wenyewe ndio mmeshajaribia maisha yenu. Laiti kama mngekuwa mnajua madhara ya kutukanana kwenye mitandao ya kijamii, basi msingekuwa mnafanya hivyo, msije baadaye mkakoswa wanaume wa kuwaoa. Lakini Khadija Kopa akawa amekuja akamwambia, kwa hiyo wewe naye umeona ndoa ndo dili, kwamba Mwijaku kama naye pia ndo ameona ndoa imekuwa ndo dili sana, kwa manake wakatafasiri kwamba mama yetu hataki mwanae aolewe, ndio maana sio kama ndoa sio dili. Mambo mengi kwelikweli, watu wakaanza kumkosoa mama, lakini Mwijaku alimwambia kwamba mama, tulikaa tukakubaliana mwanao asifanye zinaa, inabidi aolewe. Sasa Mwijaku amefanya mahojiano ambayo pia ndio imesababisha pia mama watu aweze kuibuka kwa mara nyingine tena, akijaribu kuongea kuhusiana na mambo aliyozungumza Mwijaku. Mwijaku yeye kwenye interview amejaribu kuelezea kwamba walikaa na mama ambaye ni Khadija Kopa, wakazungumza kuhusiana na binti yake kuolewa, na akamwambia kwamba inabidi asiwe anafanya zinaa tu, kwa sababu kuolewa ni sunna. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad pia ameelezea katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwamba jamani, ndoa ni sunna, kwa hiyo lazima mtu anatakiwa aoe au aolewe ili kuweza kuepusha uzinifu. Lakini anashangaa mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa anakuja kusema kwamba ndoa sio dili. Kwa Mwijaku asema kama niliumia sana wakati tulikaa tukazungumza, halafu nashangaa anakuja kunikosoa na kusema kwamba eti wewe naye umeambiwa ndoa ni dili. Kwa hicho kitendo kiukweli kilimuuma Mwijaku, na watu wasema kwamba Mwijaku aliongea ukweli kabisa, aliongea fakti, ila sasa ndo hivyo. Wewe kaja sema kwamba DC nimesoma huku na cheka. Watu wanaojua kuchambana kivumbi ni leo, bora mama, bora maana Yanga isipocheza nasikia karaha kweli kweli. Nikiingia hivi basi napenda haya mambo. Naona huku mtandaoni kweli heshima inatoweka. Mwijaku anaongea ukweli kabisa. Wasema nasemaje? Mwijaku umeongea ukweli, zinaa sio kitu kizuri. Na Zuchu pamoja na mamake inaonekana wanasapotiana kwenye ujinga tu, lakini wewe unaongea ukweli kabisa na that's the point. Kama Mwijaku naye anapenda kuingilia mambo ya watu, kwa hiyo anakuhusu nini kwa mfano? Yaani huyu jamaa ni muongeaji kweli kweli, lakini naona hana maana, hana vitu vya maana vyovyote ambavyo anavyoongeaga vikaeleweka. Mara nyingi ni mlopokaji tu. Kwamba Mwijaku mimi Waga sana kiukweli, tuacheni utani, twende mbele turudi nyuma. Mimi wakati mwingine jamaa anaongeaga fact. MWIJAKU akimwambia mama, jamani, sio vizuri kuruhusu mwanao aufanye uzinifu wakati unajua kabisa si kitu kizuri katika dini ya Uislamu. Inasema kwamba mtoto wa kike akishafikia umri wa kuolewa basi aolewe na sio kudhini, lakini pia mtoto wa kiume akifikia umri wa kuoa na aoe, ila si kufanya uzinifu. Basi kama MWIJAKU ni moja tu kasoma masomo yote hadi lile la kule Islamic tunalitaga EDK. Kwamba MWIJAKU takuja kufa mdomo wazi. Jibwa hili limeona linajiona lenyewe ni Mungu mtu, linajua kila kitu, but nikwambie tu that's you are wrong. Wasa kama nasemaje? Wakati umetimia na mfalme wa Mungu unakuja. Mungu asema, Mungu amekaribia, tubuni na kuamini injili yake. Wasikama anasemaje? Tafadhali mchukulie sheria huyu Baradhul asiye na adabu kwa wanawake ili iwe fundisho kwa wengine pia. Wasikama mara mia nimsikilize Baba Levo, ila MWIJAKU hapana, kwa kweli anajifanyaga anajua sana kila kitu. Hicho ndio kitu ambacho mimi kinanikera sana. Wasikwamba ila MWIJAKU kaona isiwe case, ni kusema tu kutafuta pepo. Yaani yeye ameamua kuongea vile ili apate sawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwamba wewe kijana hakika ulitoa somo, ulifundisha watu wamkaribie Allah, lakini sasa washindwa kusikiliza. Kwa hiyo naomba wewe upewe maua yako MWIJAKU mapema sana, maana umeongea ukweli usiopingika. Basi kama jamani, hii vita sasa mbona haishi? Ina maana mpaka sasa hivi bado tu tupo kwa Khadija Kopa. Bado tu tupo kwa Khadija Kopa. Mimi naomba basi hii vita isiendelee, iishe haraka. Sasa jamani, hii movie tu mbona haitaki kukata? Anyway, acha tuendelee kuangalia wapi itaishia na nini kinaendelea, maana Abichami mwanzilishi kashatulia kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini sipano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa channel kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tukima kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.